Umesimama pale kwenye kaburi lako, kwenye kichwa chako, ile picha watu wanaitazama wanakuona ni kama wewe, lakini wewe umekufa tayari, haupo duniani. Wakati tunaimba ule wimbo kwamba tuonane bandarini tena, alafu wakati umelala pale, umelala na ndoto zako, umelala na maono yako, umelala na makusudi ambayo Mungu alikuwa ameyaweka, umelala na utajiri mkubwa ambao Bwana alikuwa ameuachilia maishani mwako. Tayari unakwenda kutafunwa na funza ule utajiri wote ambao Bwana alikuwa ameuachilia, ile potential yote ambayo Mungu alikuwa ameweka maishani mwako, zile ndoto kubwa ambazo Bwana alikuwa ameziachilia zinakwenda zinafunikwa na udongo, tunazifunika, tunajenga na simenti juu, tunaweka na msalaba, tunaenda nyumbani. Ule utajiri ambao Bwana alikuwa ameuachilia kwa yule mwanamke, alikuwa ameuachilia kwa yule kijana, alikuwa ameuachilia kwa yule mwanamke, umekufa, hauna uhai tena na wala hautaonekana tena. Furaha ya shetani inakuwa kubwa. Haleluya! Lakini mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu yote, mwanadamu akishazaliwa tu, haijalishi amezaliwa namna gani, haijalishi amezaliwa dhambini, haijalishi amezaliwaje, maadamu amezaliwa tu, kila mwanadamu aliyezaliwa lipo kusudi la Mungu liko ndani yake. Kuna kitu Bwana amekiachilia kwenye maisha yake, kuna kitu kipo ndani yake Bwana amekiweka kwa asili, kipo ndani.
Amina.
Oh, haleluya, haleluya. Hata wale unaona ni kama hawana mwelekeo, unaona kama ni mabinti makahaba, wako wanajiuza kule barabarani, wako wa vijana wanatumia madawa ya kulevya pamoja na madawa ya kulevya wanaotumia, lakini ipo kusudi la Mungu ameliweka ndani yao.
Amina.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Biblia inamwita shetani ni mwizi. Kawaida ya shetani huwa ana tabia ya kuiba. Anaiba vile vitu ambavyo Bwana ameviweka, anakichukua, anakiiba. Yule kijana namuona anavuta madawa ya kulevya, hana kazi anaifanya, lakini Bwana aliachilia ndani kwamba atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, kwamba atakuwa rais wa nchi, kwamba atakuwa waziri mkuu, lakini shetani ameiba. Leo amekaa barabarani, anakunywa viloma, anakunywa pombe, anavuta sigara. Ni lile kusudi la Mungu limeibiwa. Yule adui amefanikiwa kuchukua kile kitu. Koraboshata. Acha waibe walioko nje, lakini sisi tulioko ndani ambao tumemjua Yesu hatupasi kuibiwa makusudi yetu. Katika jina la Yesu, makusudi yote ambayo Bwana ameweka ndani yako na yakatimie. Ndoto zote ambazo Bwana ameziweka ndani yako zote zikatimie katika jina la Yesu. Kile ambacho Bwana amekiachilia ndani yako hakitaibiwa katika jina la Yesu. Maadamu umekuja mchana wa leo, Bwana anakwenda kukufungua masikio yako, unakwenda kuona kwa namna ya tofauti ya kwamba kuna kitu Bwana amekiweka ndani. Ni kwa sababu tu haujajua adui yako ya kwamba anakuwinda akiibe akiondoe. Haleluya. Kwa nini tunajifunza hili somo? Ni kwa sababu watu wengi wamekufa bila hatima zao kutimia. Nilikuwa namsikiliza profesa mmoja, alikuwa anazungumza, anasema makaburi yamejaa utajiri mkubwa. Kule unapoona kuna makaburi kule, kwenye yale makaburi kuna utajiri mkubwa. Wapo watu wamekufa na ndoto zao kubwa, watu wamekufa na akili zao kubwa. Kuna watu wana akili kubwa. Bwana ameweka akili kubwa kwako ili hiyo akili uweze kuitumia kwa ajili ya maisha yako, ili hiyo akili uweze kuitumia kwa ajili ya jamii yako, ili hiyo akili uweze kuitumia kwa ajili ya mke wako, ili hiyo akili uweze kutumia kwa ajili ya familia yako. Ni kwa nini akili haujaitumia vizuri? Ni kwa sababu haujaijua. Kwenye makaburi kule kuna utajiri mkubwa. Wako ndugu zetu wengi wamekufa na ndoto zao. Hatujui ni nani anafuatia. Inawezekana ni mimi nafuatia, inawezekana ni wewe. Je, hizo ndoto zako? Kwa sababu Biblia inasema hakuna anaweza kujua lini atakufa. Kifo ni siri ya Mungu, hakuna anajua kwamba lini atakufa. Je, kabla ya kifo chako, makusudi yamewekwa kabla ya kufa. Haijalishi utakufa na miaka 20, lakini lile kusudi la Mungu lazima limetimia kwako. Haijalishi utakufa na miaka mingapi, lakini lazima lile kusudi la Mungu liwe limetimia kwako. Sasa nakuuliza, je, ikitokea leo umekufa, kila mmoja ajitafakari, na mimi najitafakari pia. Ikitokea umetoka hapo nje, umegongwa na gari, imefika mwisho, je, hatima yako imefika? Au unaendelea kutajirisha ardhi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mmezoea kusema majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapito, vipimo vya Mungu kwenye maisha yetu. Majaribu kwa mtu aliyeokoka tunaita ni vipimo. Mungu anapoleta jaribu kwako, anakuletea mtihani. Majaribu tunaweza tukasema kwa lugha nyingine ni mtihani. Mtihani. Hauwezi ukapanda daraja, hauwezi ukaingia la kwanza kwenda darasa la pili kama hujafanya mtihani. Lazima upewe pepa, ufanye mtihani. Ukifuzu unaingia la tatu. Kutoka form 4 kwenda kidato cha 5, form 4 kwenda form 5. Hauwezi ukaenda form 4 kwenda form 5 kabla hujapewa mtihani. Unapewa mtihani unafanya, alafu kuna vigezo vya ule mtihani. Ukifikia viwango fulani unakuwa na sifa ya kujiunga kidato cha 5. Mtihani ndio daraja la kumpeleka mtu hatua nyingine. Mtihani ndio daraja la kumpeleka mtu kuendea ndoto yake. Mtihani ndio daraja la kutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Ajabu sana, walio wengi hawapendi mitihani. Wanakimbia. Mwanafunzi ambaye hapendi mitihani hawezi akaenda daraja lingine. Na ndio maana kule mashuleni walimu tunajua kipindi cha mitihani hata yule chimbo wa namna gani mama yake atamshikilia mkono, atamwambia nenda shuleni wakati wa mtihani. Hata kama anaumwa atakuja na drip yake mikononi, anakunywa dawa huku anafanya mtihani, kwa sababu anajua bila kufanya mtihani hakuna kwenda hatua nyingine. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Na katika roho ndivyo ilivyo. Haiwezekani ukatoka hatua moja ukaenda hatua nyingine, ukatoka hatua moja ukaenda namba 2, ukatoka namba 2 ukaenda namba 3, ukatoka ukaenda namba nyingine bila kupitia mtihani. Haiwezekani. Hakunaga hiyo. Haleluya. Haleluya. Ukikopa mtihani umefeli, unaendelea kukalili, rudi darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majaribu ni nyakati ngumu ambazo huruhusiwa na Mungu kwa mtu aliyeokoka kama kipimo. Wakati mwingine ni mtu afikie hatima yake lazima apitie vipimo. Soma Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Okay. Mstari wa 7. Biblia inasemaje? Ili kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa ya utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anafananisha kujaribiwa kwa imani yetu. Imani yetu ni kuendea ndoto nyingine, ni kuendea ndoto zetu. Hiyo ndio imani yetu. Anafananisha kujaribiwa kwetu kama dhahabu, ili kwamba dhahabu iwe na thamani kubwa, lazima ipitishwe kwenye moto. Ili iwe na thamani kubwa, lazima ipitishwe kwenye vipimo vya kuipeleka kwenye kiwango kingine. Haleluya! Ndiko kujaribiwa kwetu. Unapitia kwenye jaribu lolote kwenye maisha yako, haijalishi unaliona ni gumu kiasi gani, lakini Bwana amelipima, amelijua hilo jaribu na uwezo nalo. Haleluya. Sehemu nyingine Biblia inasema hatutapewa majaribu kuliko uwezo wetu. Majaribu yote ambayo yanaachiliwa kwetu ni majaribu ambayo tunayaweza. Haleluya. Yapo ndani ya uwezo wetu. Tunaposema jaribu hili ni gumu siliwezi, tunasema kwamba Mungu ni mwongo. Aliyesema majaribu yote yamepimwa, yameangalia kiwango chako cha imani. Haijalishi ni jaribu kubwa kiasi gani, lakini Bwana amekuamini ya kwamba kwa hilo jaribu unaweza ukalipita. Oh, haleluya.
Hatima yako. Kama unaogopa moto, pamoja na huo moto tunatembea katikati ya huo moto. Haleluya! Tunajua katikati ya huo moto kuna utukufu unakuja. Na kutia moyo ambaye unapitia, na kutia moyo unayepitia haya magumu unayopitia, yako majira ya Bwana yanakuja. Haleluya! Kuna majira ya Bwana yanakuja, anakwenda kubadilisha historia yako, anakwenda kubadilisha maisha yako. Endelea kukaa kwenye huo moto, ukiendelea kumtazama Bwana. Oh, yabosaka erekendoroshata harabosekere. Utang'aa kama Ayubu alivyong'aa, utang'aa kama Ibrahimu alivyong'aa, utang'aa kama Hana. Hana akasema, moyo wangu unamshangilia Bwana, nipe heshima. Kuna majira ya heshima yanakuja, kuna majira ya heshima yanakuja. Oh, haleluya, haleluya. Kubali kuchekwa, kubali kusimangwa. Kule kusimangwa ndio ule moto. Moto lazima ukuchome. Majira ya Bwana yanakuja, atakutoa kwenye moto. Bwana atakutoa kwenye moto, mwanangu. Yako majira yanakuja, majira yako yanakuja. Waliokucheka watasema wewe ni nani? Oh, haleluya, haleluya. Joel Waga anasema toka chini, toka chini, Bwana ameniweka pande za juu. Wafitini, wafitini wanapata pressure, imekuwaje huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira maadui yako, maadui zako watapata pressure. Haleluya! Wakisikia habari zako, maadui zako watapata pressure, wafitini wako watapata pressure. Yako majira yanakuja, waliokucheka watapata pressure. Haleluya! Maadui zako watapata pressure mwanangu, yako majira yanakuja. Endelea kukaa kwenye huo moto, haijalishi utakuangamiza. Biblia inasema nijapopita katika maji mengi hayatanigarikisha, ninapopita katika moto hautaniteketeza. Ni kweli moto unawaka, lakini hautateketea kwa jina la Yesu. Utakuwa salama mpaka majira yako yatakapokuja, wala hilo jaribu halitakuua. Oh, haleluya! Nisikie shangwe, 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 shangwe. Mapito, mapito. Baada ya jaribu kuna kuinuliwa. Haleluya! Baada ya jaribu kuna kuiendea ndoto. Oh, haleluya! Baada ya haya mapito unayopitia kuna mahali Bwana anakupeleka. Oh, haleluya! Endelea kukaa kwenye hilo jaribu, endelea kukaa kwenye hicho kipimo. Baada ya hicho kipimo Bwana anakupeleka. Biblia inasema kila jaribu aliloliachilia kwako anaandaa mlango wa kufanya nini? Kutokea. Yako majira ya mlango yanatokea katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna majira ya mlango. Haleluya. Ndio maana wakati wa jaribu usiwe na maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakosa sifa ya kwenda hatua nyingine. Unaweza ukaenda hatua nyingine, lakini sio kwa hatua ile ambayo Mungu alikusudia uende. Unaweza ukafaulu sawa. Mtu anafaulu kutoka form 2 kwenda form 3, lakini mwingine kapata division 3 lakini amefaulu. Ba division 4 lakini amefaulu. Lakini kuna yule aliyepata division 1. Haleluya. Maana yake ni ufaulu wake mzuri. Haleluya. Katika majaribu tunayopitia, Bwana anapima ufaulu wetu mzuri. Haleluya. Na kuombea kwa Bwana, upitapo kwenye jaribu lako, hakikisha umefaulu, si kufaulu tu, bali umefaulu kwa viwango vya juu. Mwanangu akaniambia, Manase akaniambia, mama, nimepata division 1. Tuko wanafunzi 500. A za mathematics ziko 5 katika wanafunzi 500, na mimi ni mmoja wao katika wale watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wengine hawajafaulu, wamefaulu, lakini yeye amefaulu zaidi. Katika wanafunzi 500, wanafunzi watano wamepata A na yeye ni mmoja wao. Natamani na yeye katika wanaoshinda majaribu kwa viwango vya juu, ukawe mmoja wao katika jina Kusudi tu. Haleluya. Lengo la Mungu sio yule baba, ni mimi. Oh, haleluya. Kuna watu wananielewa hapa. Shangilia Yesu tena. Sio yule baba. Bwana anataka kunipeleka kwenye hatima yangu. Maana yake hicho kipimo ni cha kwangu peke yangu. Ndio maana masuala ya vipimo watu shei. Jaribu la mama sio jaribu la watoto wake, ni jaribu la mama peke yake. Jaribu la mama sio jaribu la mume wake, ni jaribu lako peke yako. Ukipenda kushare majaribu na watu, jaribu letu no. Jaribu ni la unaungua peke yako. Kwa sababu utakapelekwa daraja lingine ni wewe peke yako. Ndio maana wakati wa majaribu hatupaswi kuwa mwilini, unapaswa kuwa rohoni. Haleluya. Ili uweze kushinda kwa viwango vya juu, ni lazima upambane na jaribu katika roho. Usipambane katika mwili. Watu wamekuinukia, usipambane na wale watu kwa maneno. Ingia rohoni, jua hili jaribu ni la kwangu. Haijalishi ni mama mchungaji ameniinukia, haijalishi ni kiongozi wa sifa ameniinukia, haijalishi ni kiongozi wangu ameniinukia, haijalishi ni mume wangu ameniinukia, na siwezi kupambana naye katika mwili. Naingia rohoni. Haleluya. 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 Tafuta, mwambie jirani yako, shinda jaribu kwa viwango vya juu. Kushinda jaribu kwa viwango vya chini, unashinda sawa, lakini ulishavuruga vuruga sana kwenye lile jaribu, vuruga vuruga mno. Sawa, utapata max lakini sio nzuri sana, hazitakung'arisha sana. Hivi mwenye A na mwenye B yupi anang'aa sana? A anang'aa. Wakati wa majaribu lazima uwe attention. Unajiuliza, kwa nini Bwana amekiachia hiki kwangu? Jambo lolote likija kwenye maisha yangu, nalitazama lile jambo, nasema hili jambo hata kama nikipotoka kidogo, baadaye narudi nagundua mimi nimepotoka. Nitaka kuingia mwilini, hili jaribu sio la mwilini, ni rohoni. Narudi chini, naanza kuomba rehema, Bwana nisaidie sasa nimalize vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wa majaribu, wenye majaribu, kwa kwenye imani ya majaribu yako peke. Utakosa jaribu la uchumi, utapata jaribu lingine. Majaribu yako mengi sana kulingana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui mwingine ni uvivu. Uvivu. Uvivu ni hali ya mtu kukaa bila kazi maalumu, au anafanya kazi lakini sio kwa bidii, sio kwa bidii. Hana kazi, na hata kama akiwa na kazi anafanya si kwa bidii. Na kama mtu amelala jirani yako mwamshe. Anafanya kazi si kwa bidii. Kuna watu wanalala usingizi, wana hatari ya kutokufikia hatima yao kama wasipojua maadui. Usitue kama unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uvivu. Uvivu ni uzembe. Uvivu ni kutokuwajibika. Unawajibika lakini kwa ulegevu, si kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mvivu yoyote aliyefikia hatima yake. Yupo. Waliofikia hatima zao wote ni watu walikuwa na bidii sana kwenye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii kubwa kwenye kazi. Uvivu, uzembe, dharura zisizoisha, dharura hazikuishi, dharura kila siku, dharura, dharura hazikuishi. Sizungumzii kazi ya Mungu, utazungumza kazi ya Mungu, nazungumzia kazi zako binafsi kwanza. Mshazoea hapa tunahubiri mambo ya kumtumikia Mungu, kuimba kwaya na nini, hatuacha ya kwaya kwanza. Nizungumzie kazi zako. Haya, kwaya uimbi na unafanya kwa ulegevu, acha nizungumzie kazi zako ambazo zinakuhusu wewe mwenyewe. Uvivu, kuamka muda unaotaka mwenyewe, kutokufanya kazi kwa bidii. Kuna watu ni wavivu sana. Akienda kazini sio mtu mwenye malengo. Mchungaji Ismail akafundisha akasema, dalili ya mtu mmoja mvivu, mtu mvivu anakwenda kufanya kazi kwa ajili ya tumbo tu. Akienda akafanya kazi, akipata shilingi 2000 ya unga na dagaa, anarudi kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anatembeaga anafua nyumba za watu, na mimi wananipigia simu, mimi nakuja kuwafulia nguo na nilipa hela. Akipigiwa simu nyumba moja akapata shilingi 7,000, anapiga mchele nusu kilo, unga robo kilo, Dagaa, mchele, sabuni kipande, kamaliza, anakwenda nyumbani anapika ugali analala, anakuwa kula siku nzima. Akipigiwa simu, nina dharura leo sita, kumbe ana hela ya kula. Huyu ni mvivu. Una pikipiki, una bajaji, unakwenda si Kariakoo, ukipiga vichwa vyako 7, vichwa vyako 10, unarudi nyumbani kulala. Nampigia rafiki yako, nije nikukute wapi? Una hakika wa kula. Asubuhi unaamka tena kutafuta hela ya kula tu basi. Ni mtu ambaye anatazama hapa tu, hatazami kule. Mawazo yake yako hapa, haangalii kule. Lakini wanaotazama kule wanafanya kazi kupita kawaida, kwa bidii, hawajihurumii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwenye maisha yangu nimejifunza kitu kimoja. Sipendi nifanye kazi kwa uvivu uvivu. Nataka nikifanya kazi nifanye mpaka nisikie nimechoka, nimefanya kazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama naumwa najilazimisha nifanye kazi tu, kwa sababu najua nisipofanya kazi nitafeli tu kule mbele. Angalia hapo Mithali 21:25. Soma 21:25 pale.
Sema Mithali 21, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Matakwa yake mtu mvivu humfisha. Matakwa yako, maamuzi yako yatakuua. Kufisha maana yake ni kufa. Utakufa, utakufisha kwa sababu mikono yako haitaki kufanya kazi. Rafiki yangu, utamlaumu Mungu, utampiga shetani bure, wakati mwingine unamuonea na kupiga. Umeshika uchumi wangu, hajashika maskini ya Mungu, hajashika uchumi wako Benadeta. Yupo Benadeta huko? Lozi wangu hajashika uchumi wako shetani, hajashika. Shida ipo kwako mwenyewe. Changamka, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu yeyote ambaye ana ndoto kubwa, mtu yeyote ambaye hataki kuishi maisha ya kawaida. Unajua kuna maisha alafu kuna maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ya nini? Ukitaka kuishi maisha ya kawaida, wewe ishi hivyo, kivivu kivivu hivyo. Lakini ukitaka kuishi maisha fulani hivi amazing, hata mtu akikutazama anasema, sisi ndo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yenye heshima, maisha ambayo watu wakikuona wanakupigia saluti. Yale maisha hayaji hivi hivi, ni mpaka uamue kufanya kazi kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna muujiza. Haupo hata uombewe namna gani, hakuna muujiza. Kwani hao watu wa dunia kule, watu wa dunia ambao hawamjui Mungu wanaombewa na nani, my friend? Nani anawaombea? Nani anawaombea? Hata kufunga wajui. Unaelewa? Vitu vingine kwa sababu sisi tuko rohoni, tunajua shetani anatupinga, lakini vina sehemu ndogo sana, ndogo. Sehemu kubwa ni bidii yako mwenyewe. Balesa nani anamwombea? Kina Mo, nani anawaombea? Ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichowafikisha hapo sio kukaa sina kazi, natafuta kazi nakosa, yani kazi hamna, jamani kazi ni ngumu. Aliyekwambia kazi ni ngumu ni nani? Nani kwambia kazi hazipo? Nani amekudanganya kazi hazipo? Oh, haleluya. Aliyekudanganya ni yule adui wa hatima yako, ndio anakudanganya kazi hazipo, lakini kazi ziko nyingi mno, haujaamua kuzitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hamna. Kuna mabonde huko, watu wanalima mboga wanapata, walima mahindi wanapata. Kuna mashamba huko mkoani hapo Ni matumizi mabaya ya muda wako duniani na matumizi mabaya ya fedha. Matumizi mabaya ya muda wako ukiwa duniani na matumizi mabaya ya fedha. Adui mwingine wa kufikia hatima yako ni matumizi mabaya ya muda, matumizi mabaya ya muda. Unatumia vipi muda wako? Sasa muda ninaozungumzia mimi si kama nitauzungumzia hata kwa upana zaidi. Ni huo muda ambao umewekwa duniani. Kila mtu atafakari umri walionao. Kila mtu sikuulizi, ila tafakari umri wako ulionao. Kila mtu ashatafakari, shapata jibu eh? Shapata jibu. Angalia umri wako na mafanikio ulionayo, alafu jilinganishe na watu wenye umri kama wako na mafanikio. Haijalishi wako kanisani wako nje, jifananishe nao. Ndio utajua kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema una miaka 25, kuna vijana wana miaka 25 kama ya kwako wako mbali. Ni bado ni kijana mdogo sana, miaka 25 tu. Miaka 25 hiyo hiyo wana miaka 20, wana miaka 30, wana miaka 40 kama ya kwako wako mbali. Ndio utajua ya kwamba umetumia muda wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua ya kwamba nimepoteza muda mwingi na ujinga wangu mimi au wewe. Kila mmoja ajitafakari, na mimi najitafakari. Tarehe ngapi ni birthday yangu? Tarehe ngapi ni birthday yangu? Ungejua usingekuwa unafurahia birthday, ungekaa ukalia ukasema nafikisha miaka 30 with nothing. Pasi kucelebrate. Paswi. Na mimi vya birthday hivi sina nuaga vikeki si nini, sijawahi kuvinunuaga, najiwishi tu, alafu mwenyewe nikikaa ndani naanza kujitukana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ungekuwa unajielewa wala usingealika marafiki zako, njooni tukate keki, nimefikisha miaka 30, ungekaa chumbani ukajitathmini ukasema aibu ya kwangu mimi miaka 30 na miliki kitanda cha mbao na feni na pasi. Wakati vijana wa miaka 30 kama mimi wamejenga magorofa, wana majumba ya kupangisha, wana magari makubwa, wamefanikiwa, wana fedha kwenye maakaunti yao, wana mafedha. Wewe hata akaunti moja kwa benki zote Tanzania hauna hata moja. Una celebrate nini? What are you celebrating with? You are nothing. Hallelujah. Hata akaunti moja hauna. Labda tuangalie kwenye M-Pesa una shilingi ngapi? Una shilingi 0.1 M-Pesa, Tigo Pesa 00, halafu una celebrate miaka 25 ya kuzaliwa. You are crazy. Ulitakiwa ukae useme Bwana, nataka unisaidie, naelekea uzeeni. Oh, hallelujah. Leo unakimbizana, unafanya kazi kwa sababu una nguvu. Kuna majira yanakuja hautaweza kuendesha pikipiki. Kuna majira yanakuja hautaenda kuweza kwenda Kariakoo. Kuna majira yanakuja hautaweza kulima. Kuna majira yanakuja hautatembeza sabuni, hautaweza tena. Kuna majira yanakuja zaidi ya fundi hautafanya. Kuna majira yanakuja hautabeba tofali. Kuna majira hauna nguvu kabisa. Ukae ule umpigie simu mpangaji wa kule Manzese akutumie hela ya pango. Umpigie simu yule watu wa frame kule Msongola, kuna frame zako Msongola, unawapigia simu niingizieni kwenye account ya NBC. Ni majira ya kula pension, sio majira ya kukimbizana, majira ya kula pension. Wewe unaamka utakufa vibaya. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya kuamka. Kama tuna ndoto ya kutimiza ndoto zetu, lazima tukasirike, lazima tuamue kuamka.
Amina.
Soma Wakolosai 4:5. Hii ni mwaka 2025. Tuko tuna celebrate new year, muda si mrefu. Tunafurahia mwaka 2025 kuona.
Lakini leo tuna mwezi wa ngapi? 7. Tumebakiza miezi mingapi kupindua mwaka? Tumebakiza miezi mingapi kupindua mwaka? Miezi 5, si ndio? Miezi 5 umefanya nini tangu Januari? Kuna kitu unaweza ukaniambia umefanya? Unaweza ukasema kwa ujasiri kuambia watu kwamba 2020 kuna jambo nimefanya. Unaweza mwamshe huyo kijana hapo, huyo mwenye ndoto huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu unaweza ukasimama ukawaeleza watu wakati umebakia miezi 5 umalize mwaka. Wakati matajiri wanakaa, wakati vijana wenzio wenye akili timamu wanatengeneza mahesabu ili ikifika mwezi Disemba aweze kufunga mahesabu, aangalie faida aliyoingiza tangu Januari, aweze kufunga mahesabu kule mwisho anafunga mahesabu mwaka 2025 ameingiza faida milioni 100. Wewe umekaa tu unakodoa macho, hauna hata bustani ya matembele, hauna chochote. Mwaka unapinduka, unaulizia mkesha wa kuingia 2026. Mkesha wa 2026 unakusaidia nini wewe? Mkesha wa kusherehekea mwaka mpya unakusaidia nini? Ungekaa kwenu kalia kwanza, nakuja kukesha. Tuandae na tarumbeta, tupulize jamani, tushangilie, tupige ngoma, tutembee mtaani mwaka 2026. Siti kwanza, haleluya. 2020 umefanya nini 2025? Ndio upige madebe, tupige kelele kule nje. Tupige kelele tu bila sababu ya msingi. Ushaona matajiri wanaopiga makelele mwaka mpya waga ni kapuku kama mimi. Ndio wasumbua watu usiku kwa eti mwaka mpya. Alikwambia mwaka mpya anashangilia ni nani? Matajiri wako wanafunga mahesabu. Wako wanapanga mikakati. Tarehe 1 2026 lazima siku ya kwanza niingize faida ya maana. Wewe unapiga madebe na ndoo za watu, unapigia watu kelele. Kaulie, huna kitu. Unakufa na hatima zako umezibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka unapoanza ni mwaka wa kukaa na kupanga mikakati. Ni mwaka wa kupiga. Mchungaji tufundishe masuala ya taarifa. Baba Mungu akubariki sana. Mimi ile somo limenifungua sana. Ijumaa wale msiohudhuriaga ibada za katikati, poleni, mtakaa hivyo hivyo na hatima zenu zitakaa hivyo hivyo. Alitufundisha kuhusu taarifa. Mimi imenisaidia. Oscar alikuwa anakupigia simu Oscar juzi. Si nikupigia simu. Kwa jambo nilikuwa naambia kuna mtu anataka hiki na hiki na hiki na hiki, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namuuliza Oscar taarifa nijipange, nifanye kitu. Sikuwaga na hiyo tabia na mimi nilikuwa mjinga hivyo hivyo. Nimekaa tu kama zezeta, kama mtoto mwenye mtindio wa ubongo ambaye hajui nataka kukojoa, hajui nataka kuinuka, hajui nataka, hajui chochote. Taarifa. Pigia simu watu mikoani wakuambia wanavyolima mpunga wanapata mpunga. Wanalima wa mahindi wanapata. Umekaa tu wewe kuanzia Januari mpaka Disemba unasema nina ndoto. Hauna ndoto. Wenye ndoto wote, haleluya, wanaumiza kichwa, hawalali usingizi, wanawaza wafanye nini. Haleluya. Watu wa Mungu wa EAGT Mbande Kisewe, wanangu wa mahali hapa, natamani kuona kila mmoja wetu anaifikia ndoto yake. Ukiona kanisa la watu ambao hawajui kupambania ndoto zao, ni kanisa maskini tu. Watu wamekaa, hakuna wanachokifanya, hakuna chochote wanachokifanya. Kwa sababu gani? Hawana maono, hawana ndoto, wamekaa wametulia, wanasema bado mdogo mimi, ni bado kijana mdogo, bado na safari ndefu. Waangalie vijana wenzio walipofika. Changamka. Haleluya. Changamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia rasilimali ambazo Bwana amekupa. Tumia muda wako vizuri. Nimesema matumizi ya mabaya ya muda, si ndio? Na fedha. Tulio wengi hatufikii hatima zetu kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja Nigeria. Alikuwa anahubiri, Zangu milioni 1. Ninatafuta sehemu ambayo nimezalisha hiyo milioni 1 kama faida ndo nampa. Kama hakuna namwambia sina hela. Lakini mtoto anajibaba ana bilioni 1 kama biashara anayo, lakini namwambia sina hela kwa sababu hakuna sehemu ambayo imezalisha kama faida, nichukue ile faida nimpe. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unaelewa? Usinunue simu kwa pesa ambayo hujaza. Nunua simu kwa faida. Usiende kusuka nywele kwa pesa, nunua suka nywele kwa faida uliozalisha. Faida ndio ikasuke nywele. Achukua shilingi 20,000 na shilingi 50,000, anachukua shilingi 20,000 aenda kusuka, maskini ya Mungu huyu mwehu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachukua 20,000 anakwenda kusuka. Maskini ya Mungu. Ana miaka 20, ana miaka 25, ana miaka 30. Unamwangalia mpaka unamhurumia. Sema unaenda wapi huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua unaenda kusuka 20,000 nzima. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilishawahi kuishi na binti mmoja, huwa napenda sana kumtolea mfano. Binti yangu mmoja nilikuwa nishawahi kuishi naye nyumbani kwangu. Alikuwa hana kazi. Kapata shida sana. Sina kazi mama, sina fanyaje. Nikamwambia kaa tu Mungu atakupa. Lakini alikuwa na smartphone nzuri tu. Mimi sikutaka kumwambia, nilikuwa namwacha. Siku moja akaniambia, mama, nataka niuze hii simu. Nataka niuze hii simu, ninunue simu ndogo, nifanye biashara. Nikamwambia, akili imekusogea. Sawa, uza. Akauza. Akanunua simu ndogo. Alipouza ile simu, alinunua vitenge hivi viwili vya pande tatu tatu. Hivyo pea mbili, nakwambia mimi shahidi. Kimoja akanilazimisha mimi kukikopa, nilikuwa sitaki. Haka ni mama wewe ndo mama yangu. Sasa unafikiri ni support tu mama, chukua kitenge, sina hela wewe, kauzie wewe mama, chukua mama, chukua, chukua mama, chukua, nikiingia mbele, chukua. Nikamwambia alichukua kile kitenge. Kingine sasa akaenda akamkopesha si nani. Akaanza kunifuatilia sana ile deni lake. Nikamwambia, wewe, mimi sikwambia sitaki kukopa. Sitaki mimi unisumbue. Mama nipe hela yangu, mama nipe, nikampa. Yule mwingine naye pia akampa. Akamaliza hapo akaenda kanunua viatu. Akakopesha tena. Viatu nikakataa, mimi sinunui mama, sina hela. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo. Yule binti kwa macho yangu namuona hivi hivi, na mtaji wake nauona, hajapewa na mwanaume, hajahongwa na mtu yeyote. Alianza kuinuka yule msichana. Ni msichana mmoja mrembo sana, lakini humkuti amechukua pesa yake ameenda kusuka. Hata siku hii ana nywele zake anasuka hizo, anazibana hizo, hasuki. Nakumbuka siku moja baba aliwanunulia watoto wote nguo, akamnunulia na yeye nguo. Ni msichana mkubwa. Tulimuona hana nguo, lakini ana hela. Hanunui. Akana gauni yake moja tu mbili hivi kanisani. Hizo hizo. Kama kajinga jinga hivi, kana akili nyingi kichwani. Baba akanunulia naye gauni, akafurahi kweli, akana gauni zake kama tatu nne za kuendea kanisani. Yule binti alienda. Yule binti alienda. Yule binti akaendelea kupanda, akaendelea kuongezeka, akaendelea kuongezeka. Hivi ninavyokuambia, ana bonge ya duka. Ayana mama, nataka niondoke nikajitegemee mwenyewe sasa hivi. Kuna sehemu nimeambiwa nikafanye kazi huko, biashara naenda huko, alienda mbali. Nikamwambia nenda mwanangu, na Mungu akubariki. Kuna siku nimeenda dukani kwake, nilibaki ni msichana mdogo hajafikisha miaka 30 bado hajafikisha. Na hajaolewa mpaka sasa hivi. Kadogo. Bonge ya duka kama supermarket. Kama duka langu eti. Nikasema kwa ile akili lazima ufike hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie pesa ambayo haijazalishwa. Zalisha pesa, ukipata faida ndio fanyia kitu. Na usitumie yote faida yote. Yako majira utasuka mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na mapesa yako mengi utasuka wala hautaona ile pesa ya kusuka kama ipo. Kama majira bado hajafika, endelea ku make money. Make money my dear. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira ya kusuka yanakuja kwenye mitindo mingine mizuri zaidi ya sasa hivi, mizuri zaidi, utasuka, utapendeza mpaka watasema, hey!
Inasaidia nini?
Abungo.
Hata ukiingia kwenye Google faida ya afya, ingia kwenye Google andika faida ya afya nyeusi, hamna zaidi ya madhara. Ungechukua kikombe hapo, kuna bomba maji ya bure hapo. Kuna mtu shaomba hela maji hapo. Chota maji hapo kunywa malize kiu wewe. Yaani kiu Pepsi hapo maega ipo, Pepsi ya baridi ile inakaribia kuganda.
Bajaji.
Utagandishwa hapo, utaenda ng'ambo. Punguza matumizi yasiyokuwa na msingi wowote, utoboe. Unaweza ukawa tajiri we, unaweza kabisa. Ni kwa sababu unatumia pesa. Maji, maji. Nipe maji hapo ya 600. Kanunue chupa, nunua chupa. Sitawafundisha kila kitu, ngoja nielekeze. Kuna hizi chupa zinazo shilingi ngapi? Chupa za maji zinazo shilingi ngapi? Chupa zile za maji zile special. 1000 na mnaga za watoto bwana, ziko za 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tia maji yako kwenye chupa, njoo nayo kanisani. Huwa tunakagua. Ambaye ana maji ya special nani hapa? Njoo. Una kiu yako, maji yako pembeni. Umesema shilingi ngapi hapa? Sifa tu na chupa la 800. Wakuone kama una hela. Inakusaidia nini ya maji ya 800? Na wakati una kitu. Inakusaidia nini? Mimi nilikuwa sijui kuweka akiba, nilikuwa sina akili kweli mimi. Siku moja samehe ndugu yangu. Wewe msamaha mbele ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Sheki gombana wewe ndugu yangu, gombana siku tunaenda Ngarambe. Walikuwa wajui tu niko na simu yangu nagombana naye. Samehe ndugu yangu. Yaani mtaniambia msamaha baada ya ibada. Kwa sababu nilifanya fujo moja. Siku moja moja kinawaka. Yaani anakuwa mwelewani tu kumbe anaongea. Sasa mimi nakaa ukorofi. Usinishangilie, sina tabia nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wewe mwenyewe, wanawake wengi wanakaa ukorofi, wanaume wako wanakaa na shida. Ila sisi tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, wewe hela zako unatumiaje? Ujifunze kutumia pesa. Nikamwambia wewe. Tena usirudie tena kuniambia hilo neno. Tafadhali situheshimiane. Kwa nini uniambia sisi kutumia hela kivipi? Nimefanya hivi, Mungu nikamuorozeshea mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Akajinyamazia anaga maneno mengi. Huyu mwanamke ni mwache tu. Utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa baadaye nikasema hili la kweli. Hivi kweli hela mbona anatumia ovyo? Bwana asifiwe sana. Nitafikia kweli malengo yangu mimi. Nikamwambia mimi katika wanawake ambao wanao starehe ni mimi. Mimi nafanya starehe, niulize mimi ni starehe gani nafanyaga mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nguo watu wananibariki, nguo wananipa. Hizi nimesuka hizi nywele jamani, sijatoa hata shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu amenipigia simu, mama njoo saloni fulani uje usuke. Kama mimi unajua. Akaniambia hamna mke wangu, kuna mahali unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa, nikaangalia, nikaanza kuweka akiba kwenye akaunti yangu hiyo hiyo, na akaunti yangu ambayo inaingiaga mshahara tu, hainaga kitu kingine zaidi ya mshahara. Akili za mwanamke huyu. Nikasema nataka nianze kupunguza matumizi. Haya maji haya, nikaacha kununua maji shuleni. Wewe mwanafunzi, chukua 600 hapa, nichukulie ile la 800 lile kubwa lile. Nampa buku akija kirudisha 200, 200 kula mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukula 200, nimetumia buku. Mama supu, upo? Leta supu hapa na chapati mbili. Leta. Nikasema huu ujinga. Nilimwambia mpaka alishangaa. Nikamwambia mpaka mwisho wa mwezi huu nimeweka hela kiasi fulani kwenye akaunti. Alicheka. Akasema, akili imekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Ile 600 1000 kwa nanunua maji, na kuna bomba la maji mazuri hayana chumvi pale shuleni. Sawa? Matamu. Yaani matamu chumvi. Nasema mwana sina kikombe. Mwanangu mwenye kikombe kikubwa hapo wananywaga uji vikombe vyao. Weki hapa mwalimu. Naenda bombani. Sinywe hapo hapo ili waone kama naenda kunawa. Kwa sababu walimu wenzao wanakuanga, mchungaji dada anakunywa maji ya kudownload. Unachukua unaenda unakaa kwenye kiti. Hapo mama mchungaji unakaa, unafunga funga kama ulikuwa unanawa mikono chake. Ukiona watu wameangalia huku unapiga pwa. Kikombe chako. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Naanza kuona kuna mahali ninaenda, haleluya. Ile pesa nilikuwa natumia vibaya, naanza kuona nina save. Mtu mmoja hatari sana wa kutunza hela huyu jamaa. Huyu. Bado tunaomba hela ya mchele, akamwambia sina hela. Pigeni ugali, hamna hela. Sio kwamba ana 600,000 kwenye akaunti huyu mzee. Ipo imetulia, hiyo 600,000 anataka ipeleke SACCOS. Akaiweke ili aje akope mara tatu. Samahani kwa kutoa siri zako Mheshimiwa Spika. Shangilia Yesu, sema haleluya. Anafanya kunitumia receipt kwenye nani tu. Lakini wewe, hizi hela unaweka SACCOS unatoa wapi? Sana hapo kwenye maga na hela ya mchele unafikiri mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote mwenye ndoto, mtu yoyote anataka kuwa na hatima kubwa, jifunze kutumia pesa zako. Kitaka kuendesha gari nzuri, kitaka kujenga nyumba nzuri, kitaka kupendeza maisha yako yote, kuvaa skonkinko za maana, jifunze kutumia hela vizuri. Shangilia Yesu tu. Nataka nifanye hizi points sasa kabisa. Okay, bado. Sasa baka sasa au unaangalia vibaya?
Sasa kasoro.
Masiala. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sitazimaliza hizi pointi. Acha nimalizie pointi hii hapa. Nataka nimalizie pointi hii hapa. La kosa katika utoaji. Makosa katika utoaji. Makosa katika ukishaingia kwenye imani ya wokovu, au niache na imani ya wokovu, hakuna mtu yoyote duniani asiyekuwa na madhabahu. Haleluya. Haleluya. Hata yule unayemuona haendagi kanisani kabisa ana madhabahu. Ndugu zako wanakushambulia, wanakwambia uache wokovu, punguza kwenda kanisani, wanakukataza usije kwenye madhabahu, alafu wenyewe wana madhabahu. Narudia tena, hakuna mtu yoyote duniani asiyekuwa na nini? Kila mwanadamu aliyezaliwa duniani ana nini? Na kuna madhabahu bila sadaka. Madhabahu yoyote ya mtu yoyote yule, iwe madhabahu ya giza, iwe madhabahu ya kimungu, madhabahu zote huwa zinatolewa sadaka. Hata yule unayesema hana wokovu na wala haendagi kanisani, ni mpagani mkubwa, ni mtu wa dini nyingine, ana madhabahu na hiyo madhabahu anaitolea sadaka.
Sadaka. Wewe una madhabahu gani? Wewe unajua madhabahu yako inawezekana ni hii hapa. Ni kwa namna gani unacheza vizuri na madhabahu yako? Usipojua kucheza vizuri na madhabahu, utashindana na majirani zako ambao wana madhabahu zao wamejua kucheza nazo vizuri, na hautaweza kushindana nao, watakuangusha chini na hautainuka tena. Vitu hivi watu waliookoka hawavijui. Nikwambie, wewe fanya mchezo na madhabahu, fanya mchezo na kwa habari ya madhabahu yako, hautaiona ndoto. Labda ubadilishe madhabahu, wewe na mimi niende nikachukue madhabahu nyingine ya jini fulani, nikamiliki jini, niwe nalitolea sadaka lile jini, ndio utafanikiwa. Vinginevyo kama una madhabahu ni hii unaitegemea, lazima ujue kuilingana hiyo madhabahu kwa sadaka.
Amina.
Bahati nzuri sana unahubiriwa na mtu ambaye amejua na mtu ambaye sadaka ndio imemtoa chini. Mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mafanikio yangu yoyote ambayo nimefanikiwa bila kustruggle na kutoa sadaka kwenye madhabahu. Nikupe ushuhuda wa mwanangu Manase. Ndio huyo ninaye, nitamshuhudia nini kama sina kingine? Sema sasa hiyo division 9 tutasimulia mwaka mzima. Sasa nikwambie nini rafiki yangu?
Iseme.
Sina kingine ya kusema, ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Iseme.
Yule mtoto kaenda Iringa kusoma form 5 na form 6 PCM. Matokeo ni mabaya ya shuleni kule, division 0 0. Unajua anapata division 0, physics F, chemistry F, mathematics F. Amepambana sana, amepata 4. Nikamwambia mwanangu tunafanyaje? Mama mimi sielewi, mama mimi mwenyewe sielewi. Lakini kwenye yale matokeo kuna watoto wa division 1 zimepangana hivi, division 1, division. Mwanangu ana 0. Wanatuma kwenye mtandao matokeo tunayaona hivi kwenye WhatsApp wanatutumia. 0 Manase Ambele Mwakajugwa 0. Physics F, Mathematics F. Kwa niko naimba nacheza ndani natukutia mwanangu hakuna kitu. Nikasema mimi nataka kuwa mjinga. Alipokuwa O level ni kuna kitu nilifanya, nimejisahau. Naendelea kucelebrate division 1 ya O level, nimesahau kwamba kuna mtihani wake huyo. Nikasema mwanangu, nikapambana nimhamishe, nimlete Dar es Salaam. Labda mazingira ya Iringa amemshinda, ikashindikana, usajili umefungwa, wapokee watoto wengine afanye mtihani kule kule. Mama nihamishe, mama siwezi kukuhamisha, wamekataa. Nikasema yaya, nimesahau madhabahu. Nimesahau madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesahau madhabahu. Nikasema kwa dakika hizi chache ambazo zimebakia, muda mfupi, mwanangu anaweza kutoka kwenye 0 akaenda at least 4, 3, aishie hapo mwanangu, sio 0. Nikaendea madhabahu ya Bwana. Kuna mahali alikuwa anaabudu huko anakokaa kwa bibi yake kule Buza, anaabudu kule. Nikampigia mchungaji wake simu, nikamwambia baba, nakutumia sadaka, nakutumia sadaka kwa ajili ya mwanangu. Nikaanza kuzituma sadaka kama sina mahitaji, nikaachana na madeni na kila kitu, natuma sadaka kama nimechanganyikiwa. Kama nimechanga, nikasema gharama ya mwanangu kufeli ni kubwa kuliko hizi hela. Haleluya. Gharama ya mwanangu kupata 0 ni kubwa kuliko hizi sadaka ninazotoa. Nikatoa kama nimechanganyikiwa. Sasa unajihurumia. Endelea kujihurumia, ubaki hivyo. Hatima ya watoto wako iko mikononi mwako. Wazazi mnanielewa? Wazazi wa hili kanisa mpo. Mwanao hana mama mwingine ni wewe. Hana baba mwingine ni wewe. Usipojua kusimama kwa ajili ya hatima ya watoto wako, inawezekana kuna wengine tuko hivyo. Ni kwa sababu wazazi wetu hawakujua kusimama kwa nafasi zao. Ndio maana inawezekana tuna maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima za vijana wako, hatima za binti zako zipo kwako wewe. Wewe unaweza kufanya kitu na madhabahu Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoa sadaka nikasema Mungu, ninaamini mwanangu hata nilikuwa naogopa sifuri, yani sifuri nilikuwa naiogopa. Nitawaambia nini? Sifuri. Sifuri mwana hapana. Hapana. Yule mtoto alinifanyia maajabu kwenye mitihani.
Kuna wazazi, mtoto akianza kwenda shule anamchukua mwanae anampeleka mahali, amebeba ng'ombe. Hey, haleluya. Bwana alinifundisha nikajua, nikasema kwa sababu Bwana amenifundisha, watoto wangu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Nitajua kucheza na madhabahu tu. Anabeba ng'ombe, my friend. Ng'ombe ni shilingi ngapi Dar es Salaam? Shilingi ngapi? Milioni 3 ng'ombe moja. Haya, mbuzi shilingi ngapi? Laki ngapi mbuzi? 200,000, 300,000. Mtoto anakwenda kuanza shule kidato cha kwanza, anapeleka ng'ombe kwenye madhabahu, anachinja ile ng'ombe, anaachilia damu, anasema hii damu iongee kwa ajili ya mwanangu Yesu ambaye anakwenda kidato cha 5. Hii damu iongee kwa ajili ya Mariamu. Hii damu iongee kwa ajili ya Josefu. Anachinja ng'ombe, ng'ombe anamwaga damu pale, ng'ombe ya milioni ngapi? Si milioni 3. Anaachilia pale. Ndio anakwenda kupambana na mtoto wako wewe mshirika wa EAGT Mbande Kisewe kwa mswaki. Wanakaa darasa moja. Wakati ile ng'ombe inaongea kwa habari ya Mohamed, wanamwangalia Jennifer amekaa hapo, hakuna sadaka inayoongea mbele zake, hakuna chochote kinafanyika mbele zake, na kila siku anakuwa wa mwisho. Na ndio maana watoto walokole wengi wamekuwa mikia na sio vichwa kama Biblia inavyosema. Hatujajua kucheza na madhabahu. Utoaji mbaya, utoaji wa zaka. Zaka inafungua baraka kwenye maisha yako. Zaka inaondoa laana. Haleluya. Laana haiondoki kwa kuwekewa mikono na mchungaji. Laana inaondoka kwa kutoa 10% ya kile Bwana amekupa. Biblia inasema mmeniibia na ndio maana mmelaaniwa. Tunaishi kwenye maisha ya laana kwa sababu tumekula cha Mungu, na ndio maana tumelaaniwa sisi na vizazi vyetu. Hatuna furaha kwenye maisha yetu kwa sababu tumekula cha Mungu. Utoaji mbaya unaua hatima ya mtu. Hata kama una ndoto kubwa, kama una laana, laana inasimama hapa. Hata kama Mungu akuinulie watu, wale watu Mungu shetani atawapiga wale watu, wanawapiga wale watu, wanawapiga wote. Laana inaongea, unabaki chini. Baki chini. Hawezi kuiona hatima kama utoaji wako ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ni wavivu, ni wazembe, ni watu ambao hawajali. Anakuwa mtu mchoyo hata kwa Mungu, kwa mchoyo hata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitoa mchungaji anafaidika, mimi mwenyewe natoa. Hey. Hey, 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 hey. Haleluya. Yaani wewe utoe, mimi natoa. Nikitoa zaka mtu anasitoi zaka hii, zaka kubwa sana, siwezi nikampa mchungaji, atafaidika sana. Wewe usitoe, mimi natoa. Usipotoa wewe, sadaka yangu itaongea mbele za Bwana, nitainuliwa tu hata kama bila sadaka yako. Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitainuliwa tu, lazima nitainuliwa. Lazima. Kutoa sadaka, mwambie jirani yako, kutoa sadaka ni kwa faida yako my friend. Mwambie hata kama usipotoa, mchungaji anaishi tu. Tena vizuri bila sadaka yako. Lakini anayeumia ni wewe, mwambie. Ni wewe. Wewe ndio unaumia, wewe ndio unajimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unatamani ubadilishe maisha? Unatamani Bwana akubadilishie maisha yako? Unatamani Bwana akupe hatua nyingine? Jifunze kutoa sadaka nzuri kwa Mungu. Jifunze. Jifunze. Mkono wako usiwe mzito kutoa. Na binti yangu mmoja ananifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba. Hana hela nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana hela nyingi sana. Hana hela za wastani za Msaidia yeye. Kuna spirit ambayo nimeiona ndani yake, nikasema huyu mtoto huyu, sijui ni mwaka huu ni mwaka gani, lakini atafanikiwa sana. Yaani hizi hela hizi 2000, 3000, 5000, si elfu ngapi, elfu ngapi, akiniona tu mama, mama, mama. Sasa sikwambii hivyo tu, mimi nafurahia sana hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio hivyo, mimi mwenyewe ni mtoaji kweli kweli. Nimejifunza kutoa kwa Mungu, amenifundisha kutoa mimi mwenyewe. Mama, chukua hii kwenye soda. Mama, mara nyingi anafanya fanya hivyo vitu sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini? Amejua hii ndio madhabahu yangu, hii ni madhabahu. Amejua hii ni madhabahu. Amejua hii ni madhabahu. Yeye ndio ameamini kwamba hii ni madhabahu. Kila kitu anahakikisha anatupia chochote. Asinywe soda yeye, lakini aachilie kwenye madhabahu. Jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Hii ndio inakutoa.
Amen.
Hauna madhabahu nyingine my friend. Wenzio na madhabahu zao, wewe hauna. Ni hii. Ukifeli hapa utaona wale wa kule wanainuka, wewe unabaki chini. Pointi ya mwisho. Namaliza. Pointi ya mwisho. Hii ni special kwa ajili ya vijana. Vijana. Nyewe wenzangu na mimi tulishaingia huku, usianze kuwaza kuacha mume, kuachana ni marufuku. Ni marufuku kuachana. Sawa? Huyo mume Mungu amekupa ni huyo. Hii special kwa ajili ya vijana na wazazi, mnasikia, taombea watoto wenu. Mwenza asiye sahihi ni adui wa hatima ya mtu. Vijana na singles wote, single, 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 single people, single. Yes. Singles. It's special for you. Mwenza asiye sahihi anaweza akawa adui wa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia, sijafanya utafiti, nisianze kutaja mambo ya asilimia. Asilimia kubwa ya mafanikio ya mtu yanatokana na mwenza wake. Mwenza wako, mume au mke, ana nafasi kubwa kwenye mafanikio au kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na mwenza ambaye sio sahihi, kuna hatari ya kutokufikia ndoto zako. Kwa sababu kila ukijaribu kupiga hatua anakuvuta nyuma, anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ukijaribu kufanya ili kwamba Bwana akufikishe, anakurudisha nyuma, unarudi. Na huwezi kuzuia mpaka upate neema ya Mungu. Gharama yake ni kubwa sana ya kuzuia. Aidha ukubali ndoa ife au ukubali usione hatima. Chagua mawili. Ndoa ikifa, Mungu hataki ife. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima kijana ambaye bado au single yoyote ambaye bado haujapata mwenza, hakikisha unakuwa makini sana kwenye uchaguzi wa mtu utakayeishi naye maisha yako yote. Yule amebeba hatima yako. Hatima yangu, sehemu ya hatima yangu amebeba huyu baba. Sehemu ya hatima ya huyu baba nimebeba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja wetu kati ya sisi wawili asipo alijua, ndio maana aliniambia mke wangu, angalia kwenye matumizi yako. Alijua hapa hakuna sehemu tutaenda, hakuna mahali tutaenda. Alikuwa ameolewa na mwanaume mpumbavu. Yeye alikuwa anasema hivyo Nabali kwamba alikuwa ni mpumbavu. Wafanyakazi wa Nabali walikwenda sehemu moja, wachungaji wake wakakutana na majeshi ya Daudi. Daudi yupo kule, akawatunza wale wafanyakazi wa Nabali, wakala wakanywa, akawahifadhi sana. Walipoondoka, Daudi naye akapata shida, akasema kuna yule mtu mkuu sana, Nabali alikuwa ni mtu tajiri sana. Akasema nendeni kwa Nabali mkatuombee chakula, tumeishiwa chakula. Mwambieni ni sisi ni wale ambao tuliwasaidia vijana wako. Wakaenda. Biblia inasema wakamkuta yule Nabali, akamwambia Daudi ndo nani? Nimeleta vitu vyangu, vyakula vyangu nimpe Daudi na tokeni hapa. Akawafukuza wafanyakazi wa Daudi. Wafanyakazi wa Daudi wakaondoka, wakaenda akamwambia Daudi, yule mtu ametufukuza na ametukashifu sana.
Daudi amekasirika, hasira zimepanda, mishipa imesimama hivi, amekasirika mpaka amekuwa mwekundu. Abigaili yule mwanamke aliposikia, akapika chakula, akaita wafanyakazi wake, akapanda bila kumwambia yule mume wake, akapanda punda, akaanza kukimbia kwenda kwa Daudi. Akamwona Daudi anakuja kwa mbali. Abigaili akashuka, akapiga magoti, akamwambia, Bwana wangu, tafadhali usiangamize familia yangu, mume wangu ni mpumbavu, nisamee mimi. Chakula hichi hapa baba, chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akagairi kumuua Nabali. Nabali hana habari, anakunywa zake pombe tu, aendelea kutukana matusi. Nendeni huyo mjinga mwenzenu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke akaiokoa familia yake. Haleluya. Lakini Nabali alitaka kusababisha hatima ya Abigaili na familia yake isifikiwe. Mwanaume mpumbavu, mke mpumbavu ataiua familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenza asiye sahihi atakuharibia kile unachokitamani kwenye maisha yako. Ni vizuri mabinti zangu mlioko hapa, jifunze kumtafuta Mungu kwa habari ya mtu sahihi kwenye maisha yako. Usije ukakosea mwanangu. Ni heri uchelewe kuolewa, chelewa tu kuolewa, lakini upate mtu sahihi. Sasa kuna wengine wako hapa, nikiwaambia ni heri uchelewe kuolewa upate mtu sahihi, kila kakichumbiwa kanakataa, kila kijana anakataa. Sasa unamuuliza, umekataa, umeomba? Umeomba. Kabla hujamkataa kijana, kamuulize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti mpo humu ndani? Mpo? Kabla hujamkataa mtu, nenda kamuulize Bwana, Bwana, hivi inawezekana ndio huyo sahihi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unapata mtu sahihi, na mtu sahihi haangalii kwa nje. Makalio hayana nafasi yoyote kwenye ndoa. Makalio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayana nafasi yoyote. Mweupe si mweupe, ule weupe wala hakusaidii chochote. Si macho ya gololi sijui. Haya macho ya gololi wala hayana nafasi yoyote kwenye ndoa. Biblia inasema hivi, ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Ni heri pete, sikia Bwana anasema, ni heri pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe kuliko mwanamke mpumbavu. Yaani mwanamke mweupe mzuri na shape, ana macho ya gololi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa sio sahihi, hautaona ule uzuri wake, yani hautauona. Utaona kama ni nyau tu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile pua hautaiona kabisa, ile pua ya kuchongoka, napenda macho yanazunguka zunguka hivi. Yaani utaona kama ya macho, mbona kama ya mapaka yale ya usiku. Na wakati ulikuwa unamuona macho yake mazuri, sio macho ya mwanamke. Lakini sio kwamba mapaka, yani amekuudhi, umemchukia kwa tabia zake mbaya. Unamchukia tu. Yaani ile shape nini makalio si amekaa moja kubwa lingine dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu ya mwanamke sio. Na yule ulikuwa unajisifu ni miguu ya miguu kama bia. Sema miguu yamezidi unene, miguu manene mno. Kwa nini? Ulitazama nje, hakuna mwanamke mzuri nje. Mwanamke mzuri ni ndani. Haleluya! Mwanaume mzuri, hakuna mwanaume mzuri nje. Mwanaume mzuri ni ndani, utu wake wa ndani. Nawafundishaga hivi mabinti na vijana wanaokaribia kuoa ambao wamepitia kwangu, kina Adamu na wengine wote. Naambia hivi, Adamu. Naambia hivi, Ben. Naambia hivi, Joseph na wengine. Haleluya. Leo unamuoa Glory Joseph. Huyu Glory huyu, huyu Alfonsina huyu. Huyu Noela mke wa Ben. Unayemuona huyu sio yeye.
Zile hela nikipata napeleka kwa Balesa zote kula ice cream na kuogelea. Oh, haleluya! Nakuombea kwa Bwana, usimpate mke kama Gladi akiwa mdogo. Pata mwanamke ambaye ana ndoto, anaweza akajua leo hakuna nyama, tunakula dagaa. Anaweza akajua leo hatuna pesa, tunalala njaa. Hiyo ndio mpata ambaye mtafikia ndoto zenu katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyeko mahali hapa atamani Bwana amsaidie ili ya kwamba afikie hatima yake. Ni mapenzi ya Bwana ya kwamba kila mmoja wetu aifikie hatima yake. Kila mmoja aliyeko hapa, kuna kitu Bwana ameweka ndani yako. Nawezekana bado hujakijua, lakini Bwana alikiweka. Biblia inasema nalikujua tangu ukiwa ngali tumboni mwa mama yako. Bwana alikujua tangu ukiwa tumboni. Kuna kitu umekiweka. Simama kwa miguu yako. Karaboshata yeye ndio. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Hatutafanya maombi, lakini kila mmoja atajiombea mwenyewe. Kila mmoja atajiombea mwenyewe. Kila mmoja anza kutafakari maisha yako. Angalia ni kitu gani katika hivi ambavyo tumejifunza amekuwa ni adui mkubwa wa ndoto zako, amekuwa adui mkubwa wa hatima yako. Inua mikono yako juu. Karaboshata. Anaweza akaja mtu wa kinanda akapiga kinanda vizuri, na waitikiaji wachache wakaja tukaomba kidogo, alafu twende mbele za Bwana tupambane na wale maadui zetu, na baada ya kupambana nao kachukue hatua. Wengi tunaishia kuomba tu, tunaishia kuomba, alafu baada ya kuomba hatuendi kuchukua hatua. Ukiishia kuomba tu usichukue hatua, maisha